Gazeti la Washington Post limeripoti kuwa rais wa Marekani Donald Trump alifichua taarifa za siri alipokutana hivi karibuni na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov. Habari hizo zinadaiwa zilihusiana na shambulizi la kigaidi linalopangwa na kundi linalojiita Dola la Kiislamu. Nchi zote mbili zimekanusha ripoti hiyo zikisema ni ya uongo. Rais mpya wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito wa kujengwa upya Ulaya ili kupambana na wimbi la siasa kali za kizalendo kote katika Umoja wa Ulaya. Macron alifanya mazungumzo na kansela wa Ujerumani Angela Merkel mjini Berlin katika ziara yake ya kwanza ya kigeni. Uhusiano kati ya Merkel na Macron utakuwa muhimu katika kuamua mustakabali wa Umoja wa Ulaya. Wanajeshi waasi nchini Cote d'Ivoire wamekataa mpango wa serikali wa kumaliza uasi uliozuka wiki iliyopita kuhusu mgogoro wa mishahara. Zaidi ya wanajeshi walioasi 8,000 waliukamata mji wa pili kwa ukubwa Bouake siku 4 zilizopita. Uasi huo sasa umesambaa kote nchini humo. Watu wawili wameuawa katika siku nyingine ya maandamano ya kuipinga serikali ya Venezuela. Zaidi ya watu 40 wamekufa katika kipindi cha wiki 7 zilizopita za maandamano. Wanaharakati wa upinzani wanataka uchaguzi wa mapema ili kumaliza mgogoro wa kiuchumi. Na wataalamu wa usalama wa mtandao wa internet mjini Seoul wanasema mashambulizi zaidi huenda yakatokea. Zaidi ya kompyuta 200,000 katika nchi 150 ziliathirika na mashambulizi ya WannaCry ransomware. Kuna hofu kuwa yanafanywa na Korea Kaskazini. Hospitali, benki na mashirika ya serikali ni miongoni mwa walioathirika.